Mwenye swali mpaka hapo? Tulikotoka, Pasaka imeanzia wapi na tunaendelea kuona Pasaka inaendelea wapi?
Hizo documentary ama hizo takwimu za nyuma, anasema ni sikukuu ambayo ilifanyika kwa Wayahudi, ilifanyika kati ya mwezi wa March na April, ama kwa Kiebrania huu mwezi ulikuwa unaitwa Nisan. Kwa hiyo ukiangalia kwenye takwimu ama hizo taarifa utakuta humo ukisearch. Lakini pia anasema inatokana na neno Pesach, ambalo kwa maana nyingine anasema ni kupita juu, ama kwa Kiingereza anasema Passover, kama ulivyokwisha kutufundisha hapo mwanzoni, nilikuwa naongezea baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo Wayahudi walifanya kati ya mwezi wa March na April, ambayo ilikuwa ina tafsiri hiyo hapo.
Ile Kutoka 12:11 inasema, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefunga viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa sehemu tumesema Pasaka ni ukombozi, na mara nyingi ukombozi ni kama vita, kuna mapambano, na kama kuna mapambano, hao watu walitakiwa watoke Misri kuelekea Kanaani. Sasa hapa usiku ule wanapomla, wanapopaka damu kwenye miimo ya milango yao, Biblia inawaelekeza kwamba huwa wanapewa maagizo na Musa namna ya kumla huyo Pasaka, wawe tayari kuondoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Kwamba sisi leo ni Wakristo, wakati mwingine tunasahau namna ya kumla Pasaka wetu. Tunakula Pasaka ila tunakuwa hatujajifunga au hatujakaa mkao kufanya nini wa kuondoka. Unakula Pasaka unatamani ubaki tena Misri. Unakula Pasaka unatamani kubaki kwenye dhambi. Kumbe unapokula Pasaka tazamia kutoka kule kwenye dhambi, kwenye uovu au Misri kuelekea wapi? Kanaani. Efeso 6:10 inasema tuwe na nini? Na miguu ya utayari, yaani kuondoka. Na kama tunaondoka ndio hivyo sasa, maana tunasema Pasaka ni ukombozi. Isipokukomboa maana sidhani kama ina maana kwako. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hilo.
Asante. La mwisho, mjiandae kufanya nini? Kuondoka. Ndio maana alisema mvae kabisa kila kitu na fimbo zenu, kwa maana asubuhi ndio ilikuwa siku ya kufanya nini? Ya kuondoka, si ndio jamani? Baada ya wazaliwa kwanza kufa, si Farao akaruhusu waondoke. Okay, tuje kwenye mpango wa Yesu. Amini sasa kwa Yesu, sasa mpaka tunakuja huku kwa Yesu. Pasaka si ilikuwepo tayari? Pasaka si ilikuwepo? Ya, wengi wetu tunaamini kwamba Pasaka ilianzia kwa Yesu. Amina. Pasaka ilikuwepo, tunaamini hivyo kwa sababu ya Yesu ndio Pasaka yetu. Amen. Wangapi wanaamini kwamba Yesu ni Pasaka yetu? Tusome Mathayo 26 mstari wa kwanza.
Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakayafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Amen. Tukisoma kule nyuma, alikuwa anachukuliwa mwana kondoo, naye mwana kondoo anachinjwa. Amen. Naye mwana kondoo anafanya nini? Anachinjwa. Akishachinjwa, damu yake itapakwa kwenye miimo ya milango, na mpaka hapo familia yako itakuwa imefanya nini? Imepona. Amina. Na usiku huo atapita malaika kuangamiza, si ndio? Ya. Kwa hiyo mpaka hapo tumeona Yesu anaenda kusalitiwa siku ya Pasaka. Siku mbili itakuwa na nini? Kutakuwa na Pasaka. Na hiyo hiyo siku mwana wa Adamu atafanya nini? Atasalitiwa. Tuendelee mstari wa 6.
Simoni mwenye ukoma, mwanamke mwenye kibweta cha maliha ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake Alipoketi chakulani. Mstari wa 8 unasema, wanafunzi wake walipomwona wakakasirika, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Amen. Kuna mtumishi mmoja anasema huyu mwanamke alipokuja na kulia haikuwa kama sisi tunavyofikiria. Amina. Lakini ilikuwa kama sisi tunavyofikiria. Ni kweli alienda alifanya nini? Alilia. Ni kweli alilia. Lakini ni nini kilichopo nyuma yake? Mungu Yesu alikuwa ni tuseme ni uzao wa kwanza wa nani? Wa Mungu. Japokuwa ni nani? Ni Mungu. Amina. Na yule mwanamke mpaka anaenda kulia ilikuwa ni maandalio ya Pasaka kamili. Maandalio ya Pasaka kamili. Kwa maana ya nini? Yule mwanamke mpaka anakuja analia ilikuwa ni ishara ya watu wengine pia na wenyewe watakuja kufanya nini? Ndio maana Yesu alipokuwa msalabani akasema, wanawake msifanye nini? Msinililie mimi. Mwanamke alilia kwa sababu ya dhambi zake. Amina. Alilia kwa sababu ya dhambi zake. Lakini sema kwa sababu ya yule alipofafanua yeye, kwa maana ya alikuwa anaanza kutakaswa kabla ya nini? Ya Pasaka. Watu walikuwa wanasamehewa, lakini yeye alianza kutakaswa kabla ya nini?
Ya Pasaka.
Ya Pasaka. Sio angapi tunaelewana? Alianza, natamani nielezee vizuri nielewe, ilikuwa ni concept nzuri. Alianza kutakaswa kabla ya Pasaka, akatoa yale mafuta yake ya nini? Ya marhamu, ambayo ile ilikuwa ni maandalio kabisa ya kumfanya nini? Yaani kwa maana ya kumwandaa kondoo. Alikuwa akichinjwa kuna mafuta alikuwa anamwagiwa. Sio wakati tunafahamu kwenye sadaka inavyokuwa. Walio tuliosoma zile walipokuwa wanatoa sadaka kipindi cha nyuma, alikuwa anawekwa kondoo. Amina. Inawekwa madhabahu, inawekwa kuni, anawekwa kondoo, lakini kulikuwa na mafuta ambayo yalikuwa anafanya nini? Yanawekwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuisindikiza ile sadaka. Amina. Yesu ndo anakuja kupakwa, ambayo Yesu hakupakwa yale mafuta, lakini alipakwa mafuta ambayo ni nini? Ni gharama. Amina.
Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu yake.
Kwa hiyo kama nilivyosema, yule mama hakuenda tu kama hivyo, lakini alienda kwa maana halisi. Amina. Niseme tu ilipangwa na nani? Na Mungu. Amina. Okay. Tunaenda kusoma Yesu anavyoenda kuila Pasaka. Tusome Mathayo 26.
Kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule asingazaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema.
Amina. Mpaka hapo. Yesu walikuwa hawaelewi wapi wataenda kukaa kula Pasaka. Yesu akawaagiza akawaambia, nendeni kwa mtu mtamwambia Yesu, mwalimu amenituma ukatuandalie eneo la kufanyia nini, la kulia Pasaka. Kwa hiyo wakafanya kama vile ambavyo umeagizwa. Baada ya kuketi, Yesu anaanza kuwaambia sasa kwamba kuna mtu kati yenu atafanya nini? Atanisaliti. Amina. Nimepasoma hapa, kuna jambo ambalo nilitamani tujifunze. Linaweza likawa nje kidogo ya Pasaka, lakini tunaweza tukapata kitu. Nimepata nafasi, labda tunaweza tukashiriki pamoja. Yuda, kuna mtu nilikuwa namwambia kwamba kwenye maisha haya kuna watu ambao wapo duniani kwa ajili ya mfano. Wapo duniani kwa ajili ya mfano, au wapo duniani kwa makusudi fulani. Amina. Kuna muda mwingine unaweza ukawa unapitia changamoto au ukafanya nini, unaweza ukawa kumbe ni wewe ni mtu wa nini, kwa mfano. Sisi tunaelewana? Yesu alijua Yuda atafanya nini? Atamsaliti. Mimi nikawa najiuliza kwa nini Yesu asimwambie toka mwanzo kwamba Bwana usinisaliti? Eti Yesu alijua. Na kuna sehemu mpaka anaomba kwamba ikiwezekana kikombe hichi kifanye nini? Kiniepuke. Akati kukiepuka kwake kulikuwa ni rahisi sana kumwambia tu Yuda usinifanye nini? Si tunaelewana? Yuda usini saliti. Lakini Yuda alikuwa ameandaliwa kwa maana moja. Kufanya nini? Yaani ina maana kukua kwake kote mpaka kuishi kwake kote kulikuwa maana yake ni nini? Si tunaelewana? Tunaelewana? Kuna maisha watu fulani wanapitia, kuna wengine tunaweza hata tusiwaone, lakini wao wakawa maalum kwa ajili ya mtu fulani. Amen. Kuna mwingine unaweza usije ukawa umemuona kwenye maisha yako yote, lakini akawa ni daraja lako la kwenda sehemu nzuri au sehemu yeah, anapomwagiza aende kuwachukua Wanaisraeli. Akasema mimi siwezi kufanya nini? Kuongea, naongea kwa nini? Kwa shida. Yesu, Mungu akakasirika, akasema sio mimi niliyoumba vipofu, sio mimi niliyoumba watu viziwi, bubu, watu viziwi, si ndio? Sio mimi. Kwa hiyo kuna muda mwingine kuna watu wapo, aidha anapitia tabu kwa sababu ya wewe ufanye nini? Ujifunze. Unapoona mtu ana mkono mmoja, unasema nashukuru Mungu mimi sina mkono, nina mikono. Amina. Unapoona mtu hasikii, unasema nashukuru Mungu mimi nafanya nini? Anakupa funzo wewe. Yaani anamtaabisha mtu mwingine kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufundisha wewe. Haya, nikamwambia hivi, yule ilikuwa imetokea ananiambia kwamba natamani niwe kama wewe. Alikuwa ameniambia hivyo kwenye masuala mengine. Yaani akisema natamani sana, sana niwe kama wewe. Nikamwambia hivi, kuna mtu mmoja alikuwa ameenda ufukweni, akakutana na akawa anapiga story na mwenzake. Ila kwa mbali akamuona kaka mmoja hivi amekaa vizuri, yuko vizuri, amekaa na kunywa juisi yake, amegamia sehemu. Akasema mimi natamani niwe kama yule. Si ndio? Yule bwana yeye alikuwa hana mkono mmoja. Alikuwa hana mkono mmoja. Akasema mimi natamani niwe kama yule. Yule bwana yeye mwingine mbavu kidogo, amegamia, ni msafi, mzuri ukimwangalia. Akasema natamani. Akasema ngoja kwanza tu niende nikafanya nini? Nikamuongeleshe, nikapiga naye story. Yule mwingine akamwambia sawa, akawa ameenda pale, akafika akamsalimia, "Eh bwana habari." Yule bwana amevaa miwani. Akamwambia bwana habari. Akamwambia salama. Samani hakumjibu. Amwambia habari, hakumjibu. Baadaye akamgonga. Yule bwana akashangana, anamuuliza vipi? Yaani alifanyia tu hivi. Yule bwana akamwambia nakusalimia. Yule bubu ikabidi achukue, alikuwa ni bubu, akachukua simu akamwandikia, akamwambia hapa nilipo siongei wala sikii. Kwa hiyo huwa anatumia chati kuwasiliana na nani? Na mtu. Niandikie hapo unachotaka kuniambia. Amen. Yule bwana akahuzunika ndani. Akahuzunika ndani, akasema kwa kama ningetamani kuwa kama huyu, manake mimi ningekuwa ni nini? Ni bubu na pia ni nini? Ni kiziwi. Kwa hiyo ningeshindwa kuwasiliana na watu. Ikabidi tu amwandikie, akasema nashukuru, lengo langu ni kuulizie juisi umeinunua wapi. Amina. Kwa hiyo lengo lake lile lilikuwa limefanya nini? Limekufa. Lakini Nyuma ya picha, yule mtu alikuwepo pale kwa maandalio ya nani? Ya huyu mwenye mkono mmoja afanye nini? Ajifunze. Si tunaelewana? Lengo moja, mtu huyu afanye nini? Ajifunze kwamba wewe una mkono mmoja, sio kwamba wewe tu ndio unapitia shida. Amen. Wewe unapitia kwenye wakati huu, unaweza kukuta wewe unapitia kwenye magumu, kumbe wewe ndio uko. Amen. Tuendelee. Yesu sasa anaenda kuila Pasaka na anaielezea Pasaka vizuri. Amen. Mathayo 26 ile ile. Twende mstari wa 26.
Na walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Endelee. Mstari wa 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. 29 unasema, lakini hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda katika mlima wa Mizeituni. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mizabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Yesu hapa anaelezea sasa ile Pasaka. Si tuliona kule nyuma Pasaka walikuwa wanakula ni nini? Amina. Walikuwa wanakula ile nyama ambayo wameshaiandaa. Lakini kule tukiangalia Israeli waliambiwa usinywe tu, usinywe nini? Damu. Au tumesahau? Kutoka kule wanasema mtaila nyama yake, ila damu msifanye nini? Msinywe damu. Amina. Lakini hapa Yesu anachofanya ni nini? Anawaambia mfanye nini? Hii ni nini? Ni damu yangu. Okay, tunaanza pale. Anasema nao walipokuwa Yerusalemu akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Amina. Ambao sasa anakuja kuireveal ile kondoo ni nani. Amen. Walikula mkate ni kama mfano, lakini mkate ulikuwa ni nini? Yesu alikuwa ni mwana kondoo. Sasa hapo ndo anaanza kuichambua Pasaka ni nini. Amina. Na Pasaka ni nani? Tunaelewana? Pasaka ni nini na Pasaka ni nani?
Nilifungua kidogo, lakini kuna mahali fulani wakati nimekuwa nikijiuliza hata mimi mwenyewe binafsi kwamba hivi Yesu alijua kabisa kwamba Yuda atamsaliti kabisa, anajua. Na amuuliza swali tena, akawa ni Yuda huyo huyo anasema ni nani atakayekusaliti? Hata ni mimi. Alafu Yesu anasema wewe umesema. Sasa najiulizaga mimi siku zote kwamba hivi kwamba Yesu alikuwa haoni sababu yoyote ya hata yeye mwenyewe tu kusema tu ngoja nife tu kama yeye, badala ya kumweka mtu alafu anamwambia tena ole. Sasa najiuliza sana mimi mara nyingi kwamba Yesu hapa ilikuwa kwaje? Maana anasema ni wewe umesema, tena anasema ole, wakati anajua kabisa kwamba mimi ndio nitakayekusaliti, na wakati huo anasema ni wewe umesema. Tena huyo Yesu ana uwezo kabisa wa kusema kwa nini sife tu yeye kama yeye. Nimekuwa nikijiuliza sana, lakini asante mwalimu kwa sababu umesema Mungu anaweza kukuweka mahali kumbe ana kusudi. Nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia wewe kwamba kumbe Mungu anaweza kaa na kusudi na mtu, na wakati fulani ukajiona uko hivi, lakini kumbe Mungu ana nia njema tu na wewe kwamba uwe kilema, aidha uwe hivi, aidha uwe hivi, lakini kusudi lake kubwa ni kukupeleka mahali fulani ambapo yeye amekusudia. Asante mwalimu Grey.
Jinsi alivyotupenda, anaongelea juu ya ukombozi wa mwanadamu. Unaposoma hii Nyakati 35, lakini kuna mstari wa 17 inaonyesha kwamba jinsi alivyopenda wanadamu kwa kupitia wale makuhani alipenda wakombolewe wote. Maana ngoja nisome, anasema kwa maana katika Nyakati 30 mstari. Kwa maana kulikuwa na wengi katika kusanyiko ambalo hawajajitakasa, kwa hiyo Walawi wakamchinja Pasaka ili mtu asiyekuwa safi, ili kuwatakasa kwa Bwana kwa wengi wa watu, na wengi wa Efraimu na wengi wa Manase na wa Isakari na wa Zabuloni wakajisafisha, lakini wakala Pasaka ili si kwa ilivyoandikwa. Naye Hezekia alikuwa amewaombea akisema, Bwana mwema na amsamehe kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija huku ambapo Kristo mwenyewe anazungumza, anasema ingawa walitokea, anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengi wa dhambi anazungumza kwamba wako ambao walikuwa hawajitakasa, lakini anawahitaji sasa watakase. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha ni jinsi gani Yesu alikuwa na upendeleo. Kule alisema wale wote Pasaka na wasiokuwa wa desturi yao ya Wayahudi, lakini huku nako anasema na wale ambao hawajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajifunza kwamba Yesu hana upendeleo, kwamba anawahitaji watu wote, na ilitokea ili kumsaliti ili watu wote neema hii wapate masaliti.
Sio tu kwa ondoleo la, lakini hata kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Amina. Hata kwa ukombozi wa maisha yetu. Ukiichukulia serious Pasaka, inaweza kukutoa kwa eneo moja kwenda lingine. Mimi sijawahi kufahamu hilo jambo, nimelifahamu wakati naandaa hili somo, ndio nimeelewa kwamba Mungu unaweza ukafanya Pasaka yake kwa usafi akakusaidia. Amina.